Hukuzaliwa kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu kukutengeneza wewe kuwa ni kitu bora na cha thamani hapa duniani. Haukutokea kwa ghafla, ni mpango wa Mungu ambao ulipangwa kwamba ipo siku, sehemu fulani, mahali fulani, atatokea mtu wa aina fulani na ataitwa jina fulani. Kama mpango wa Yesu Kristo ulipokuwepo na jina likaandaliwa na kila kitu kikatokea, na wewe ndo vile vile. Tunapoona tumezaliwa tunakuwa tunahisi tumetokea tu mara ghafla binipu. Hapana, ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Nataka nikuulize, Mungu amepanga nini cha kutimiza hapa duniani? Unapozaliwa hukuja tu basi upite ule uishi basi uondoke. Hapana, Mungu kuna kitu anahitaji ukitimize hapa duniani. Kama Mungu amekuumba akakuweka hapa duniani, atashindwaje kukupa kitu cha kufanya? Ina maana mpango wa Mungu ni kukaa hapa duniani, kutawala, kumiliki, kufanikiwa. Lakini ni mafanikio gani Mungu anahitaji uwe nayo? Ni mpango gani Mungu anahitaji utimize? Ni idea gani Mungu anahitaji uisimamie na ilete matunda hapa duniani? Kumbuka, umekuja hapa duniani kujenga ufalme wa Mungu, si wa shetani. Umekuja hapa duniani kutimiza kusudi la Mungu, si la shetani. Watu wengi hapa duniani tunapofika tunaanza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, tunaanza kuimba mambo yasiyompendeza Mungu, tunaanza kufanya mambo yetu kwa kusudi zetu wenyewe, ila si kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Inapofikia hatua hautaki kugundua, kujua, kutafakari na kuangalia na kuchunguza ni nini Mungu anahitaji utimize hapa duniani, kila siku utaishia maisha yasiyompendeza Mungu. Kila siku utafanya vitu ambavyo havitokuja kuleta majibu ya uhuru, nafasi, mafanikio, kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Maisha yako unapoondoka hapa, kuna maswali mengi ya kujibu mbele za Mungu. Maisha yako baada ya kutoka hapa, kuna majadiliano makubwa na Mungu. Kwa hiyo atakuuliza, nilipokuweka hapa duniani ulikuja kunifanyia nini ambacho lazima nikufurahie wewe? Usipojiona na ukajichunguza ukaona haujafanya kitu cha maana cha kutukuza ufalme wa mbinguni, anza kukipambania kukifanya, anza kutafuta kukifanya, anza kushiriki kukifanya, ili Mungu asije akakutupa kwenye giza na kusaga meno. Maisha yako hapa duniani hujatokea kwa bahati mbaya, una kusudi la kutimiza hapa duniani. Tafuta kulijua, usije ukaishi kama kivuli hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.